Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 8 msimu wa pili, simulizi Msinilaumu Mimi, Yeye Ndio Sababu. Tulipokuwa tumeishia ni wakati meneja wa benki alipokuwa amekata simu, na hapo alianza kujiwazia yeye kama ataweza kuzipata hizo bilioni 5. Wewe bwana Freddy atazifanyia nini huyo meneja? Sasa alikuwa anawaza namna ya kuweza kumsaliti Freddy, huku naye Freddy akiwa anawaza namna ya kuweza kuzipata hizo pesa na kutokomea nazo. Nini kilichoendelea msikilizaji? Kwa kutulia tutaendelea katika sehemu ya 8 msimu wa pili. Mtunzi ni Bibie Salma Rashid Ramadhan, director ni ndo msimuliaji. Imeandaliwa na Simulizi Mix. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini ndani ya SMix hapo unapata msimu wa 3 sasa hivi bila kusubiri. Au kupitia WhatsApp 0677062012 kama unatumia iPhone. Endelea nami kujua nini kilijiri katika simulizi tamu kweli kweli iitwayo Msinilaumu Mimi, Yeye Ndio Sababu. Tunaendelea. Wakati wake aza hayo, Basam naye alikuwa anawaza hivyo hivyo asepe na hizo bilioni 5 na kwenda kuishi nchi ambayo ametamani sana kwenda kuishi, nchi ya matajiri. Upande mwingine wa simulizi, bilioni 5 za nini tena Freddy? Aliuliza Advocate Vanessa ambaye alikuwa amejibanza mali akisikiliza mazungumzo yake. Anasema akaunti ya Salma ina kiasi cha shilingi bilioni 5. Bilioni 5? Bilioni 5 kivipi? Na inakuwaje bilioni 5, kwani hizo bilioni 5 katolea wapi? Mbona hela nyingi hivyo? Eh? Ah, sijui. Hapo hapo lango likawa limefunguliwa na ilikuwa imeingia ndani gari moja safi sana ya kitajiri. Nani huyo? Aliuliza Advocate Vanessa. Sifahamu, kwani una miadi na mtu yote yule? Akauliza Fred. Sina na yote yule. Alijibu na swali kwa mbaki akiwa anasubiria gari hilo liweze kufika ili waweze kutambua ni nani na alikuwa anataka nini. Gari likasimamishwa kando yao na akawa ameshuka mtu ambaye alikuwa amekaa kando ya dereva akiwa na baadhi ya documents mikononi mwake. Ulifunguka mlango wa nyuma na kujifungua wenyewe, na hapo alikuwa ameshuka mwanasheria wa familia na akiwa na baadhi ya documents, huku ndani ya gari hilo pakionekanika bado pakiwa na viatu vya kike na miguu myeupe ambayo ilikuwa imekunja nne na mapaja yakiwa wazi kutokana na nguo fupi ambayo alikuwa amevaa. Kuna nini? Akauliza Advocate Vanessa. Huyo ndo Vanessa mama wa Salma. Nashukuru kufahamu. Alitoa mkono na kumpatia. Kuna nini kwani? Alizidi kuuliza Vanessa huku akiwa anapokea mkono wa jamaa yule ambaye alikuwa amempatia. Naitwa Jumbe, ni wakili wa Biluru. Kuna baadhi ya nyaraka hapa ambazo nilikuwa nikizikamilisha na mwanasheria wenu. Hivyo baada ya kuzikamilisha nikaona kwamba ni vyema kama nitakuletea na wewe ili upate kuzitazama. Alifungua faili lake na kutoa documents ambazo hakuzibana na aliziandaa kwa ajili yake. Advocate Vanessa alizipokea na kuzitazama tu. Sidhani kama nitaelewa kwa wakati huu, kwa nini usiongee tu hicho kitu? Sawa, alijibu wakili yule. Hizo nilizokupatia hapo ni documents zinazoonyesha uuzwaji wa mali zote za Bi Salma Jumanne. Nini? Aliuliza Vanessa na kuanza kukodoa macho yake kwenye zile document alizokuwa amepatiwa. Salma ameuza kila kitu anachokimiliki na babake, kuanzia nyumba na kampuni na miradi yote. Alisawazisha mwanasheria wa familia ya kina Salma na Freddy alimpokonya zile karatasi na kuzitazama. Hivyo pia nyumba hii ni kati ya moja ya mali ambazo zimeuzwa tayari. Unasemaje? Hapana, kwa nini auze? Na hakuna sheria hiyo, hakuna saini yangu katika hilo jambo. Mimi sikubaliana nalo kabisa. Advocate Vanessa, uuzaji wa vitu vyote hivi ulihitaji saini za watu watatu tu ambao ni Salma, mama yake na baba yake. Na kwa kuwa tumeshatangulia mbele za haki, basi saini ya Salma ilitosha kabisa kufanya haya yote. Hapana, haiwezekani kabisa. Advocate Vanessa, unajua kwamba unaelewa Mr. Jumanne alikuachia nyumba moja ya kifahari sana ambayo iliyoko nje ya mji pamoja na kampuni moja tu, vingine vyote vilivyobakia Salma aliviuza. Hivyo una siku ya leo tu na kesho tu kuweza kuondoka hapa. Alimalizia hivyo mwanasheria na alimtaka wakili waweze kuondoka. Wakili alifungua mlango naye mwanasheria alifunguliwa mlango na kuzama ndani, kisha wakaondoka zao. Freddy alipisha tena macho katika dokumenti zile, aliona orodha ya vitu vyote ambavyo vimeuzwa. Alimtazama Vanessa ambaye alikuwa chini huku akihisi hana chochote alichokuwa amekifanya katika kumuua Salma. Na hata kumtafuta huyo mtoto wa Salma hawezi kufaidika na chochote, kwani tayari mali zimeshauzwa bila hata mwenyewe kujua. Nadhani hizo bilioni 5 zimetoka huko sasa. Hapa napaswa kabisa kuweza kuzipata hizo pesa kwa kuwa Vanessa hana chochote kile tena cha thamani. Alijiambia Fred, na ndivyo hivyo navyo Vanessa alikuwa anawaza. Hana chochote chenye thamani isipokuwa hizo pesa zilizokuwepo kwenye akaunti ya Salma tu. Upande mwingine wa simulizi, naona kama ungehitaji muda zaidi wa mapumziko eh? Hapana Maeleki, nimeshapumzika vya kutosha, sasa napaswa kwenda huko walikomsababishia mtoto matatizo.
Lakini hujapumzika sana, ni kama masaa 3, tunapaswa kulala masaa kama 7 hivi. Sina muda huo shoga yangu. Kesho ni siku ya Tausi kwenda mahakamani. Natakiwa ni ujue ukweli wote kabla ya kwenda kusimama kizimbani kesho. Nini? Ndio, nitasimama mahakamani badala yake. Na hata kama itatoka hukumu basi nitaibeba pia hiyo hukumu. Mama Ali alishangaa Mama Eliki, na hilo kweli ndilo ambalo lilikuwa lengo la Mama Ali, kuibeba hukumu ya Tausi na kumwacha mwanae Ali pamoja na Tausi ulayani wakiwa wanafurahia mapenzi yao. Lakini hivyo sio sawa. Mama Ali alitabasamu na kuanza kujibebea vitu vyake. Kama ningetambua lengo lako ndio hilo, basi nisingefanya kabisa nilichokifanyia. Punguza pressure mdogo wangu. Nafanya hivi kwa ajili ya binti yule mdogo tu asiyekuwa na hatia, pia kwa ajili ya Ali wangu. Lakini mapenzi yao yatakuwa na furaha ipi ikiwa kama watatambua kwamba wamegharimu maisha yako? Mwanzo utakuwa ni mgumu kwao, ila mwishowe watazoea na wataishi maisha yao tu huku wakinisahau kabisa mimi. Alibeba pochi yake Mama Ali na kuondoka, kwani hakuhitaji ushauri zaidi. Alitoka nje kwa miguu na mdogo mdogo tu alikuwa ameanza kunyoosha njia. Usawa ule ule ambao alikuwa akija naye Advocate Edina alikuwa yuko nje akijaribu kufanya usafi kwa kufagia fagia nje kwake. Alitoka hadi nje ya geti na ufagio wake ambao ulikuwa umemruhusu kusimama wakati wa kutoa vumbi kwenye vigae vya nyumba yake. Mama Ali alizidi kusogea karibu na Advocate Edina, aliinua macho yake na kutizama nani ambaye alikuwa anakuja baada tu ya kusikia michakato ya viatu vyake. Alishtuka na kushangaa baada ya kukutana na sura ya Tausi mbele ya macho yake bila kujua kwamba sura ni ya Tausi kweli, lakini mwili na akili sio ya Tausi kabisa. Mama Ali alimpita bila kumsemesha chochote, na alitoa simu yake mfukoni na kuanza kutafuta namba na za kupiga. Ghafla akapigwa na mpira mguuni mwake. Samahani, hiyo ilikuwa ni sauti ya mtoto, naye alikuwa ni Josh. Hebu toka hapa. Alizungumza kwa kumaanisha hana haja naye kwa kuwa alikuwa amemwangalia kwa mawenge mawenge hivi. Nimekuambia usirushe huo mpira hadi tufike nyumbani, eh? Alizungumza Mama Roni akiwa anamkanya Josh kwa mara nyingine tena. Advocate Edina alipata namba za Muna, ila kabla hajapiga alikumbuka sura ya Josh. Alimfuata na kumgeuza kisha akamtizama machoni. Ndiye huyu, ndiye mtoto ambaye alikuwa ameahidiwa kupewa milioni ya mafedha ikitokea kama atampata tu. Marona alikwenda na kumtoa mikononi kwa Josh kisha akamweka nyuma yake. Kuna tatizo lolote? Akauliza Mama Roni, na Advocate Edina alibaki akitabasamu wakitikisa kichwa kwamba hakuna tatizo lolote lile. Wakati akiendelea, Mama Eliki aliweza kuyaona naye alifanikiwa kumuona Josh. Huyo ndo yule mtoto Advocate Edina aliyekuwa anamtafuta, eh. Mama Roni alifungua geti lake, lakini alishahisi kitu juu ya Advocate Edina ambaye alibaki akiwatizama hadi alipoingia ndani na kufunga geti. Aliloki vizuri geti kisha akamtaka Josh akimbilie ndani na kuandaa vitu vyake, wanaondoka muda sio mrefu katika hiyo nyumba. Advocate Edina alikimbilia ndani kwake na kupanda juu ya gorofa ambako pangeweza kumwezesha kuona nyumba aishio Josh vyema tu. Na Mama Eliki alipanda kwake na kutizama kitu gani ambacho Advocate Edina alikuwa kikihitaji kwa mtoto huyo. Josh alipanda hadi juu ya nyumba kwenda kuchukua paka wake, na hapo Edina alijua kwamba wameshaweza kusanuka na wanataka kuondoka. Alitazama namna gani ambavyo anaweza kurukia nyumba ya upande waliopo ili kwenda kumalizana nao, na Mama Eliki alizidi kutizama tu, japo alikuwa umbali wa nyumba tatu na kwa upande mwingine, ila haikuwa shida yeye kuweza kuona yaliyokuwa yanaendelea juu ya nyumba hizo mbili. Advocate Edina aliona ngazi juu ya nyumba yake na sasa alilengesha na nyumba ya Mama Roni. Atafanya nini huyu? Alijiuliza Mama Eliki na kuamua kuchukua simu yake na kurekodi tukio lile na kulisogeza kwa ukaribu zaidi kupitia simu yake. Edina taratibu tu alianza kutembea juu ya ngazi ile hadi akamfika katika nyumba ya Mama Roni, naye alipanda juu akiwa anafuata ua ambalo alikuwa analipenda sana. Shit. Alizungumza Mama Roni na kurudi ndani kisha akafunga mlango wa kuingilia. Joshi, haraka haraka haraka, alimwambia Joshi akimshika mkono, na sasa aliona haina hata haja ya kubebana na mabegi. Naye Advocate Edina alibeba ua lile na kulivunjia mlango wa kioo ambao alikuwa amefunga Mama Roni. Alitoa loki kwa ndani na kuanza kuzama ndani. Wakati huo nao Mama Roni alikuwa anatoa pochi yake na pasipoti zao wote wawili, kisha walishikana akimtanguliza Joshi nje. Alifika mpaka getini, alipojaribu kufungua aligundua ya kwamba alifunga geti na funguo zilikuwa zipo ndani. Mimi waga sipendi kabisa michezo ya kukimbizana na watu wazima, alisema Advocate Edina. Mkononi alikuwa tayari na alama za damdamu, kwani alikuwa amejikata wakati akiwa anafungua mlango. Mama Eric alishuka faster faster na yeye pia akiwa anaelekea katika nyumba ya Advocate Edina ili aone kwa ukaribu kitu gani kinaendelea. Advocate Eric aliboeka tu na sasa alikuwa anakumbuka ya kwamba alikuwa amepewa albamu ya picha na Josh. Akalika kwenye gari lake kisha akalifungua na kukaa ndani, alafu akaanza kufungua ile albamu.
Macho alimtoka kisawasawa baada ya kuiona picha ya mwanae katika ile albamu ya Josh. Alizidi kupekua pekua kwa kufungua mbele zaidi, na hapo alijionea nyingi zaidi ya ile moja ambayo alikuwa nayo yeye. Mwanangu, alizungumza huku machozi yakimtoka, na haraka haraka aliwasha gari na kuelekea kwake huku akiwa na furaha ya kwamba amempata mwanae. Je, ni kweli kwamba Josh ni mwanae? Na uhakika kwamba amempata ni kweli? Ngoja tuendelee msikilizaji kujua nini hasa kilijiri. Bo anaenda kufanya nini huyu? Mbona anakimbia haraka haraka hivyo? Ilibaki kujiuliza nafsi ya Esther na kubaki ikitazama gari ambalo lilikuwa limetimua vumbi tu. Huyu kama aendi kuua sijui. Sasa hapa njia ya kumfuata mdogo wangu Tausi ni ipi jamani? Nadhani ni hivi. Nyumbani kwa kina Ali, njia hii ni hii hapa. Alipiga hatua mbili tatu na kusimama. Lakini sasa kule walishahama. Wacha niende tu bwana. Huenda mmoja kati yao akaja kuchukua baadhi ya vitu nikawa nimemfuata na kumfikia mdogo wangu. Basi alijiambia hayo na kuanza safari yake upya. Mama Eric alisogea hadi getini, ila alipogusa aligundua kwamba kumefungwa. Alitazama namna gani ya kuweza kuzama pale ndani na aligundua geti la nyumba anayoishi Advocate Edna lilikuwa liko wazi. Basi alizama ndani haraka haraka na haikumpatia shida kujua namna gani ya kutokea juu kabisa, kwani nyumba zao zote zilikuwa zinafanana. Alifika hadi juu na hakuweza kuona chochote isipokuwa miili miwili ambayo ilikuwa iko chini, tena ikiwa imetapaka damu. Oh God. Haraka haraka alipanda ile ngazi na kuelekea upande wa pili wa nyumba ya Maroni. Alishuka fasta fasta na kuelekea kule ambako alikuwa ameweza kuiona ile miili. Alifika na kushangaa baada ya kuthibitisha kwamba hakuwa amefuata watu tena bali marehemu. Alimfuata Josh na kumgeuza, hapo alimkuta akiwa na alama ya kukatwa shingoni. Hapo akili yake ilimrejea na kuanza kujiuliza wapi alipo Advocate Edna, ila alikuwa ameshachelewa. Alipigwa na chuma kizito kichwani kilichompelekea kutoka damu nyingi sana na kufariki. Oh no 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 no. Shit. Alishikwa na hasira Advocate Edna baada ya kuona game lake limeenda kombo. Nafanyaje? Nafanyaje sasa? Alijiuliza na kumtizama Maeleki. Na wewe nini ambacho kimekuleta huku? Alimuuliza marehemu, sijui alikuwa anategemea ajibiwe nini. Okay. Alichukua kisu alichopita nacho jikoni kwa Mama Rohoni na kuwaulia. Akamshikisha mkononi Mama Eliki, kisha akachukua chuma kile na kumshikisha Mama Rohoni. Alimuua mtoto mwenzake na huyu hapa aliyemuua, kisha yeye akamuua. Amekaa mbali sana. Alimburuza Mama Rohoni na kumsogeza karibu kabisa kwa mwendo wa hatua moja. Inatosha hapa, alijiambia na kumtizama Joshi, kisha akamvuta na kumpeleka karibu kabisa na mlangoni. Alitoka akiwa amemkamata mtoto na kumuua. Kwa nini afanye hivyo? Alijiuliza mwenyewe maswali ambayo alihisi kama asipoyatengenezea mazingira basi yatazua mengine. Okay. Alikuwa akimtafuta huyo mtoto na kutaka kumuua. Kwa nini? Nani najua isipokuwa marehemu, labda kwamba walikuwa wana visa vya kimapenzi huko. Ndio, visa vya kimapenzi. Akarudi ndani kwake haraka haraka na kunyofoa picha mbili katika faili lake la zamani na kurudi nazo katika chumba cha Mama wa Rohoni. Aliweka kabatini na kutengeneza mazingira freshi kabisa, kisha aliwatizama na kuwapiga picha Mama wa Rohoni pamoja na Josh, kwani hao pekee ndio ambao alikuwa na shida nao. Advocate Eric naye sasa ndo ambaye alikuwa akikata kona na kuelekea kuja katika apartment zile anazoishi. Advocate Edna alipanda juu na kurudi kwake, kisha akatoa ile ngazi na kuilaza. Nyumba tatu kutoka hapa. Alikumbuka kauli ya Mama Eric na sasa alianza kuhesabu nyumba akielekea naye. Advocate Eric alikata kona ya mwisho kabisa kuelekea kwake. Advocate Edna alizidi kusonga mbele haraka haraka, na ndivyo ilivyokuwa kwa Advocate Eric ndani ya gari lake, huku akiwa na uchungu mkubwa sana. Advocate Edna alizama ndani ya nyumba Mama Eric, kwani geti lilikuwa liko wazi, ila aliingia kwa tahadhari hali ya juu sana. Advocate Eric alifunga breki kali sana ndani ya gari lake na kukimbilia getini, kisha akaanza kugonga kwa kasi sana. Aligonga na kugonga kwa fujo zote. Alipoona hakuna dalili za kufunguliwa, alianza kusukuma geti, lakini aligundua kwamba limefungwa. Akarudi kugonga kwa nguvu sana na kwa hasira. Esther, fungua geti ili. Fungua geti nipatie mtoto wangu. Nyie nyie. Esther tena. Vipi? Umeshazungumza na Dr. HD? Akauliza Mama Muna. Ndio, ameniambia Tausi amefariki ambaye alikuwa amemtengeneza. Mungu, mbona mambo yametuharakia ghafla kiasi hicho? Kwa hiyo sielewi mimi hapa, sasa kichwa kinaniuma sana. Advocate umempa hizo taarifa? Nimempigia muda huu lakini hajapokea hata. Hebu piga tena. Alisema Mama Muna, na simu ilipopigwa iliita pembeni tu ya mwili wa Mama Eric. Hapokei, alijibu Muna. Sajenti Musa, namwambia nini sasa? Aliuliza Muna. Muulize tu chochote, huenda akawa anajua kinachoendelea.
Muna alishusha pumzi na kumpigia simu Sergeant Musa. Hello Musa, imekuwaje huko? Aise, kazi ilikuwa imeisha kabisa aise, ila naona kabisa huyu mgonjwa naye hapa. Aliamua kumfuata dokta wake. Sikuelewi, amefariki. Hata hivyo nimezungumza na Advocate Dina, amesema kwamba haina shida, huyo aliyemchukua Tausi ndiye anayepaswa kuweza kutuletea Tausi mahakamani. Tofauti na hivyo basi Tausi atakuwa amekimbia kesi na kesi itaishia hapo. Uhuhu. Muna alifurahia hilo jamani. Duha, afadhali se, hata nimesikia amani sana jamani. Aya, asante sana. Kwa hiyo sasa Advocate Eric ndo ambaye anapaswa kumpata Tausi, si ndio? Hapana, sio yeye. Sio yeye? Akauliza Muna tena kwa maki. Ndio, Advocate amesema kwamba Tausi hakuwa kwenye nyumba yake. Ehe, hakuwa kwa Eric. Sasa alikuwa kwa nani na hana ndugu? Kwa kweli sijui, labda ulifuatilia kwa makini, aliuliza Sergeant Musa. Ila alihisi kabisa kama vile ameona kitu ambacho hajakielewa hivi. Aliangalia kwenye kioo chake cha gari na alihisi kama anamuona Tausi hivi. Tausi? Tausi? Aliuliza Muna. Alitoa kichwa chake nje na kujaribu kutizama ila hakumuona mtu tena. Alirudisha macho yake kwenye kioo cha gari na hakumuona Tausi. Tausi, umemwona? Akauliza Muna. Hapana. Nimekwambia kwamba ni vyema kama utajua Tausi alikwenda kwa nani, kwa sababu pia hakuombewa ulinzi wowote ule mahakamani, kwa hiyo hakuwa katika safe house. Okay. Alijibu Muna kinyonge na kukata simu. Nini? Hivi Tausi anaweza akawa alitoka wapi hadi akaja hapa? Sijakuelewa. Hakuwa nyumbani kwa Advocate Eric. Hawezi kuwa pia kwamba alirudi kule kwenye nyumba yao kwa sababu ipo chini ya uangalizi wa polisi. Tunajiuliza hapa kwamba atakuwa alienda kwa nani? Du, kweli kumekucha kila mahali. Alizungumza Mama Muna na kuketi chini akiwa anamtazama binti yake. Nadhani kuna kitu ambacho mnahitaji kukiona. Alikuja Dennis na simu yake. Kisha akaonesha. Nini, mbona sielewi? Akauliza Muna. Karisma amefanana na mtoto mmoja hivi anaitwa Joshi Copyright. Nini? Akauliza Muna na kuanza kupitia picha ambazo alionyeshwa na Dennis. Hii picha mbona ya Karisma ya utotoni? Ni ya mtoto mwingine kabisa huyo. Tena kwenye kituo cha kulea watoto yatima. Au ulikuwa umezaa mapacha? Akauliza Dennis na Muna alitikisa kichwa chake akiwa anakataa kabisa. Sawa, kwani picha zote zifanani za utoto? Kwani umetolea wapi hizi picha? Facebook, akauliza Dennis. Mpigie simu hiyo caretaker wake atuambie kwa nini kaposti picha ya mtoto wetu katika kituo cha watoto yatima. Aling'aka Muna. Na mimi nakuuliza tu wewe Muna, unaweka kabisa kwamba huyo mtoto ni wa kwako? Ngoja tuone. Hello. Akazungumza Dennis baada ya simu kupokelewa. Muna alipokonya. Hello. Mariam, andaa safari wewe na Karisma mje huku. Sawa, alijibu Mariam na kukata simu yake. Kwa nini umemwambiaje? Ili anijibu vizuri, picha ya mtoto wangu mimi inafanya nini katika kituo cha kulea watoto yatima? Hebu mfuatilie mtoto kwa makini. Hamna, nimeingia hapa yani ambaye nikakuta huyo ambaye alikuwa anawalea amefariki, basi nikasema kwamba nifuatilie akaunti yake. Ndio nikakuta picha ya Karisma na mimi nikashangaa sana. Sawa, tutajua tu kile kinaendelea. Hebu tazama hapo. Hicho kituo kinaitwaje? Nahitaji kwenda. Sawa basi, twendeni wote, alisema Mamuna ambaye naye alikuwa ameingia mashaka katika hilo. Esther, fungua mlango, najua uko ndani na mtoto wangu. Esther! Alizidi kuita Advocate Eric akigonga geti kwa fujo na kuzidi kuchanganya kabisa akili zetu kwa fujo sana yani. Esther, Esther yupi tena jamani, mbona sisi tunajua kabisa kwamba huyo ni mtoto wa Salma? Anyway, tuende kusikia simulizi yetu bana. Advocate Dina aliingia ndani na haikuwa vigumu kwake kuweza kutambua chumbani ni wapi wala sebuleni ni wapi, kwani wanaishi ndani ya apartment ambazo zinafanana. Aliingia chumbani na hapo alikutana na vifaa vya plastic surgery, lakini hakuweza kabisa kuvielewa kwani haikuwa fani yake. Alitafuta drawer ya kitanda ili aweke ile picha na aliiona mahali ilipo. Alisogelea na juu yake alishangaa baada ya kukutana na picha ya Tausi. Tausi? Alijiambia akishangaa na kushtuka, kisha alikumbuka ya kwamba alikuwa amemuona Tausi akipita huku akionekanika mtu mwenye mawazo sana hivi. Ina maana Tausi alikuwa akiishi ndani ya hii nyumba. Uelewa wake ulikuwa umemtuma hivyo. Alikumbuka siku ambayo alimkuta marehemu Mama Eric akizungumza na Advocate Eric. Ha? Alishangaa na kujua kwamba kimenuka zaidi. Nimekwisha, mbona nimekamatwa kizembe hivyo? Alibaki akijiuliza na kushika kichwa chake. Nifanyaje? Nifanyaje hapa? Lakini hakuna linalonihusu mimi hapa. Nifanyaje? Nifanyaje? Lakini hakuna linalonihusu mimi hapa. Nafanya kama ambavyo nilikuwa nimejiambia. Lakini ile atafuatilia tu na kutaka kujua sasa Tausi kaenda wapi? Jamani mimi. Hai. Simu yangu.
Alijiambia hivyo na kuingiza mkono wake kwenye mfuko wa suruali na hapo aligutuka kwamba haipo. Simu yangu. Alianza kujiuliza na kusachi mfuko mwingine. Uhakika kwamba ilikuwa mfukoni kabisa, niliweka mfukoni. Sasa nimedondoshia wapi mimi tena? Alianza kuzunguka pale ndani akitafuta, naye mumewe Advocate Eric alipata wazo la kwenda kusimama juu ya nyumba ile ili amuite sasa Josh. Advocate Edna naye alikuwa ameweka picha kwenye drawer na kutoka haraka haraka karudi eneo la tukio. He? Alishangaa Advocate Eric mara baada ya kuona miili ikiwa imejilaza na damu zikionekana kusambaa. Alitoa simu yake na kupiga simu huduma ya kwanza kisha akapiga simu polisi. Halo, niko mtaa plot namba, kuna kama tukio la mauaji hapa kwa jirani yangu. Naona watu watatu wakiwa wako chini na damu. Wanawake wawili na mtoto mmoja. Alijibu Advocate Eric, naye Advocate Edna alihisi moyo wake ukipasuka baada ya kukutana na sauti ya mumewe ikitoa taarifa kituo cha polisi. No, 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 no. Kwa nini jamani? Alijificha na kutafuta gia za kuweza kumuingilia. Ndio fanyeni haraka kwa sababu siwezi kabisa kuingia ndani, geti limefungwa. Advocate Eric alikata simu akiwa anashindwa kabisa kujua atumie mbinu gani ili aweze kufika kule ilipo miili. Edna alitoka alipokuwa amejificha. Umekuja saa ngapi? Akauliza akimuuliza huku akiwa anatupia tupia macho yake chini kutizama simu yake, huenda imedondokea hapo kwake, ila bado matokeo yalikuwa hamna. Tizama, alisema Advocate Eric na kumwelekezea mkono Advocate Edna atizame mauaji yaliyokuwa yametokea bila kujua kwamba hiyo ilikuwa ni kazi ya mikono ya mkewe huyo huyo. Advocate Edna aligeuka na kuangua wangwi mkubwa sana wa uoga. Mungu wangu, fanya kitu, fanya kitu Eric. Hatuwezi kufanya chochote kile Edna. Relax. Gari la polisi pamoja na magari ya huduma ya kwanza yatafika hapa muda sio mrefu. Hapana. Lazima tukawatizame, huenda hata mmoja wao yupo hai. Hebu tafuta namna ya kuweza kuingia huko. Advocate Edna alilazimisha, kwani sasa alijua mahali pekee palipokuwa pamebakia ambako hajapasachi na huenda amedondosha simu yake basi ni kwenye nyumba hiyo alifanya mauaji. Hakuna cha kufanya Edna, wewe tulia tu. Tuwasubirie tu hao niliokuambia. Shit. Edna alishikwa na hasira baada ya kuona kila analozungumza Eric analipinga. Hapana, siwezi kabisa kuvumilia kuona mtoto mdogo anatokwa na damu namna ile. Halafu eti mimi nimekaa tu hapa tu namtizama, lazima nifanye kitu. Alijiambia Edna kwa nguvu kujifanya kwamba tafuta namna ya kuweza kuvuka upande wa ngazi. Ngazi, Advocate aligeuka na kuiona. Sasa ni fupi kwa ukuta, bado kabisa kufika Edna. Hebu pisha. Advocate Edna alifuata ile ngazi na kuiweka kama alivyokuwa ameweka mwanzo. Cha alipita haraka haraka hadi Advocate Eric mwenyewe akabaki anashangaa. Advocate Eric naye fasta fasta alimfuata muuaji wake huyo nyuma aliyemtambua kama mkewe. Advocate Edna alikuwa busy kusachi na Advocate Eric alimpita akimwai mwanae. Shenzi, simu iko wapi? Alibaki akijiuliza huku akiwa anazidi kuhangaika kwa kupitia sehemu zote ambazo alikuwa amepita hapo awali. Advocate Eric naye alimfikia Joshi na hatua zake zilizidi kupungua zaidi baada ya kutokuwa na dalili ya kuwa hai. Alipiga goti na kumshika huku akiwa anamuita na taratibu, nayo simu ya mkewe Edna ilikuwa hatua chache tu kutoka hapo alipo yeye, yani akigeuza tu macho yake basi angeweza kuiona simu ya Edna pembeni ya mwili wa marehemu. Upande wa Mama Ali mwenye sura ya tausi alifika kwake na aliketi kwenye dressing table huku akijitazama kwa namna alivyokuwa amebadilika. Aliinua mkono wake na kushika sura yake mpya kabisa kupitia kioo. Tausi mpya ndani ya mwili wa Mama Ali, na kuhakikishia mkwe wangu, sitaruhusu kingine chochote kile kibaki kukute tena. Nimeamua kuchukua sura yako kabisa, basi ni pamoja na mateso yako. Na sasa wacha niende huko huko kwa hao waliowahi kuwa ndugu zako, kwani wanatambua kabisa vingi sana kuhusu wewe. Wakati yeye akiwaza kwenda huko nako huku, safari ilifika tamati baina ya Muna, mama yake pamoja na mumewe Dennis katika kituo cha kulea mayatima. Karibuni sana. Asante. Walitikia wote, na sasa alikuwa amekuja mwanamke mmoja mwenye umri wa makamo kidogo hivi, naye alikuwa ni msimamizi mpya wa kituo kile. Samahani sana kwa kusumbua, pia poleni sana kwa msiba. Alianza kuzungumza hivyo Mama Muna. Asante. Hii Muna alikuwa anataka kwenda moja kwa moja kwa kilichokuwa kimemleta, na mama yake akamshika na kumtaka nyamaze. Sisi tuna shida ambayo ile tuleta hapa kwenye kituo chenu. Kuna picha ya mtoto mmoja hivi ambaye tumeiona, basi tumevutiwa sana na yeye, sasa tukasema tuje tumuone. Alichukua simu ya Muna na kumuonesha. Da, huyu mtoto bwana ameuliziwa sana wiki mbili hizi, sidhani kama eti kuna usalama kwake yani. Unamfahamu? Akauliza Dennis. Ndio. Anaitwa Josh. Aliletwa hapa akiwa na umri wa miaka 3 nduru na miezi kadhaa hivi. Ni mtoto mwenye akili sana. Hata hivyo tunaye tena. Aliyemletaga nimemfuata siku moja kabla ya kuja hapa kuuliziwa na familia yake. Na hizi picha zake je?
Hizo alizonazo na kuhusu swala la picha zake nyingine hamna, kwa sababu faili lake na picha zake zote hazionekani. Muna pamoja na Dennis walihisi kwamba kuna kitu hakipo sawa kabisa. Na tunaweza kujua anaishi wapi kwa sasa hivi? Aliuliza Muna. Hata si hatutambui kwa kweli. Baada ya kuridhishwa na majibu waliokuwa wameyapata, sasa walikuwa wako njiani wakirejea zao nyumbani. Hivi umeelewa chochote kile mama? Akauliza Muna. Hapana binti yangu. Nahisi kuna fumbo kubwa sana hapa. Ngoja huyo mdada wako wa kazi aje tujue ilikuwaje, yeye ana majibu ya maswali yetu yote hapa. Sasa aliona ni wasaa muhimu wa yeye kuweza kumfuata Kimnana ili ajue alikuwa amegundua na kutambua nini. Mimi natoka, utanitazamia basi huyo hapa, usiende popote pale. Usijali. Alijibiwa na binti yule aliyekuwa anamfahamu kama mfanyakazi. Samahani, lakini unaitwa nani vile? Penina. Sawa Penina, mimi naitwa Ali. Ni furaha sana kujuana na wewe. Walipeana mikono kama ishara ya kutambuana vyema. Nimetembea mpaka nimechoka kweli aisee. Ilalamika nafsi ya Esther ikiwa imebakiza mita chache kabla ya kufika nyumbani ambako mdogo wake alikuwa anaishi kwa sasa. Njiani alimwona Ali. Ali anaenda wapi tena huyo? Alijiuliza swali hilo. Hapana, nimechoka kutembea aisee Ali, wewe nenda tu. Mimi naomba tu nikapumzike. Nafsi ya Esther ilijiongelesha na kupishana njia moja na Ali, yeye akienda huku ambako Ali alikuwa akitoka. Advocate Edina alitoka mpaka nje na hapo ndipo alipogundua kwamba simu yake iko karibu kabisa na alipo mumewe Eric. Alipiga macho akimtizama huku moyo wake ukienda mbio sana. Na alipokuwa akiisogelea simu iliwasha mwanga, ishara ya kwamba inakwenda kuita sasa kwa sauti kama alivyokuwa ameiseti. Advocate Edina sijui atabambwa. Sasa hilo ni swali ambalo bado sina majibu yake msikilizaji, ila ukitulia tu na kuendelea kufuatilia sehemu ya 8 basi takupenyezea za ndani kabisa. Ilikuwaje? Ni hivi. Advocate Edna alijikwaa makusudi na kujidondosha, na hapo simu iliita nyuma ya Advocate Eric ambaye aligeuka na kuitazama. Nimedondoka hadi simu yangu ikadondoka mbali hivyo jamani. Alijisemesha Advocate Edna, na huyu mpuzi wetu Advocate Eric hakujali kwa nini simu ya Advocate Edna iite nyuma yake, tena pembeni tu ya miili ya marehemu, kwa sababu kwa akili za kibinadamu tu hakuna uwezekano wa mahali alipokuwa amedondoka na mahali simu ilipokuwa imeitia, ni mbali sana. Advocate Edna aliinuka na kuifuata simu yake, kisha aliichukua na kutoka nayo pale. Alihema kwa kushusha pumzi, na baada tu ya kufanikisha hilo lake, pale pale ving'ola vya polisi vikiambatana na ambulance viliweza kusikika kwa pamoja. Mama Ali alifika hadi ndani kabisa katika nyumba ya kina Muna na hakukuta mtu, na wao kwa kuwa waliondoka kwa haraka haraka basi hawakufunga geti wala mlango wote ule. Hivyo ilizidi kuwa rahisi kwa Mama Ali kuanza kuisearch ile nyumba. Alianza kusearch sehemu ambazo alikuwa anahisi zitakuwa na vitu vilivyokuwa vimejificha, na alikuwa anahitaji kusearch ili apate chochote kitu kitakachoweza kumsaidia katika hilo alilokuwa anahitaji kulijua au kulifahamu. Uko salama Muna? Mamuna alitazama mazingira mazuri ya kusimamisha gari na alipopata basi alifanya hivyo. Muna alienda eneo la ufukweni kwani hakukuwa mbali sana na eneo la bahari. Wewe unafikiria nini Dennis? Bado mama nashindwa kabisa hata kufikiria vizuri, lakini nimewaza Karisma akija tu tukapime DNA bila ya huyo mtoto kujua, ili tujue kwamba imekuwaje, kwa sababu yule wa kiume halafu Karisma wetu ni wa kike. Kila nikifikiria kwamba watoto wamebadilishwa, yani kama haingia akilini hivi yani. Ni kweli hata mimi haingia akilini, lakini kuna jambo kama nikiliwaza hapa linaingia akilini hivi. Jambo gani hilo? Akauliza Dennis. Wakati Muna akijifungua mimi sikuwepo, wala wewe pia hukuwepo. Kuna uwezekano Muna aliambiwa tu kwamba jifungua mtoto wa kike, kumbe ni wa kiume. Hapana, sidhani hivyo, alijibu Dennis akiwa anatoa macho kweli kweli. Karisma ni binti yangu. Kutakuwa na mkanganyiko tu picha zake kufika pale kwenye kituo cha kulea watoto yatima, na huyo caretaker wake atakuwa anajua hili, ngoja afike hapa. Mamuna alibaki akiwa kimya tu, ila na yeye alikuwa ameanza kuwaza vingine, vipi kama Karisma sio mjukuu wake, bali huyo Joshi ambaye amechukuliwa siku kadhaa zilizopita. Koplo Ali alifika hadi mahali ambapo alikuwa ameahidiana kuonana na Kimnana. Alimkuta Kimnana akiwa ameketi akimsubiri. Umechukua muda mrefu kweli kufika hapa. Samahani si kwa kufanya usubiri zaidi. Usijali, karibu keti. Sitakuwa na muda mwingi kukaa hapa, hivyo usichukie pia kwa hilo.
Unamwahi mkeo nini? Maana isema mara zote nikikupigia tu simu lazima nisikie tu unamuuliza kitu. Hapana, kuna mahali tu ambako naenda kwenye mazungumzo, kwenye mizunguko yangu tu huko. Wewe na mkeo penzi jipya, maana ise kila mara mko pamoja yani. Tuachane nayo bana. Niambie hicho ambacho ulichoniitia hapa. Bila kinywaji hata hali, eh? Ah, usifanye hivyo bana. Alizungumza Kimnana na kumuita mhudumu ndani ya hoteli hiyo ambayo alikuwa amekubaliana kwamba wakutane. Alimkonyeza mhudumu kwani alikuwa ameshazungumza kabla hata hali ya kufika pale. Upande mwingine wa simulizi. Mimi nilipanda hapa juu na kupunga punga upepo tu ndo nikawa nimeziona hizo maiti zikiwa ziko hapa chini, hivyo nikawa nimepiga simu kwanza hospitali ndo nikapiga simu polisi. Je, kuna mahusiano yote baina ya wewe na marehemu yoyote yule hapa? Aliuliza swali hilo Advocate Eliki ambaye alibaki kimya tu kwa sekunde kadhaa. Advocate aliitwa askari ambaye alikuwa akimuuliza maswali. Hapana, alijibu Advocate Eliki akikataa kabisa, huku nako pembeni ya bega lake la kushoto akiwepo Advocate Edna aliyekuwa amejifanya kuogopeshwa sana na tukio lile na hata kuongea hawezi. Mama, tunajua kwamba umeshtushwa sana na tukio hili lakini tunahitaji ushahidi wako. Advocate Edna alianza kujifuta machozi ya uongo na kweli pale. Mimi nilikuwa niko nje nikifagia nikamwona mwenzangu akiwa anakuja, wakati huo nilikuwa nimeenda kumwaga matakataka. Basi nikasema ngoja nimfuate ndani. Nikamkuta akiwa huko juu akanionyesha marehemu. Kwa kweli aisee, nilishtuka sana afande, sana tena. Sana. Ili tujaribu kutizama kama tutaweza kuokoa maisha hata mmoja wao tu, hivyo ikabidi achukue tu ngazi ailengeshe hapa, ndio tukawa tumeingia na nyie mkawa mmekuja kwa dakika hizo hizo tu. Advocate Eliki alimtazama mkewe akitoa maelezo, lakini hakuyawekea makini hata. Kwani moyo wake ulikuwa umeshakufa ganzi kwa kitendo cha kumuona Josh akiwa ameuawa. Kati ya hao watu kuna yote ambayo namfahamu. Huyu hapa kuna siku nilimuona akiwa anazungumza na mume wangu Eliki, japo sijui alikuwa anazungumza kitu gani. Unakumbuka mlichokuwa mkizungumza? Eliki aliulizwa na hapo akarejesha macho yake tena vyema kwa umakini kwenye mwili wa mama Eliki ili atizame kama anaweza kumtambua. Hapo alikutoka huyu huyu. Kuna siku nilikuwa nje pale nikiwa namsubiri mgeni wangu, nikamwona akiwa anapita kila gate akiwa ana kifurushi mkononi. Hata hapa aligonga, lakini kwangu alipita. Nilipomsemesha alinijibu kwamba yeye ni mgeni, amehamia tu nyumba ya jirani na anatengeneza marafiki kwa ajili ya mtoto wake. Nadhani hilo halikuwa lengo lake kabisa. Unakumbuka nilikwambia kwamba nakaa nyumba ipi? Aliulizwa Advocate Eliki na alijaribu kufikiria kama atakumbuka. Hapana. Sina kumbukumbu vizuri lakini ni kwa kushuka chini huko. Moyo wa Advocate Edna ulishtuka tu, ila ndani ya nyumba ya mama Eliki kulionekanika watu kama watatu wakikusanya baadhi ya vitu maeneo ambayo hata mtu asingeliwaza kama kuna vitu vitakuwepo huko. Hao walikuwa ni maafisa wenzake ambao walikuja kuchukua details zote zinazomhusu yeye na kuondoa mazingira ya kwamba alikuwa ni askari mpelelezi kitengo cha kuzuia na kupambana na rushwa. Tayari? Aliuliza mmoja wao na alijibu tayari. Oya, simu yake hakikisha kwamba unaipitia. Alizungumza kupitia kifaa chake cha masikioni na mwingine wao alikuwa yuko nje ya geti la mama Rohoni. Alitoa kifurushi chake kimoja kimoja kati ya vingi alivyokuwa navyo ndani ya gari na kushuka kisha kwenda kuwaonesha maaskari ambao walikuwa hapo getini. Alipigwa saruti ishara ya heshima na alizama ndani huko nako miili iliingizwa ndani ya fuko la kuweza kuhifadhia maiti kwa ajili ya kuweza kuchunguza zaidi. Huku ushahidi ukiwa unazidi kukusanywa na ushahidi ambao ulikwisha kupatikana uliwekwa sehemu moja. Afisa yule wa asili alielekea moja kwa moja hadi kwenye ushahidi ambao ulikuwa umepatikana na simu ya mama Eliki. Aliiona kwani simu zao zote zinafanana. Alifika pale na kuanza kugusagusa, kisha alitazama kama kuna ambaye alikuwa anatizama. Aliweka simu ile mfukoni na kutoka design ile ile, kisha akarudishia pale pale. Baada ya kumaliza zoezi lake aliondoka eneo lile. Aya sasa, je, muuaji wa watu hawa ataweza kutambulika? Kumbuka kitu ambacho Edina hajajua ni kwamba amemuua mpelelezi hatari sana kutoka kitengo cha sita, ni mama Eliki. Je, wataweza kumwacha salama? Eh? Yaani ni sawa na kwenda kuiba kituo cha polisi. Basi kamuua mpelelezi. Nini kitakachotokea? Je, atagundulika kirahisi kwamba alikuwa amefanya mauaji? Na huyu Eliki wetu huyu bwana huyu naye huyu bwana huyu. Haya, sawa. Tukutane katika sehemu ya 9 msikilizaji, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa wa msimu wa pili. Na kukumbusha tu mwisho wa msimu wa pili ni mwanzo wa msimu wa tatu ambaye itakuwa ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri. Usinilaumu mimi, yeye ndo sababu. Bado mambo ni mengi, muda umekuwa mchache. Tukutane sehemu ijayo.